Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapotafakari neno la Mungu kuhusu ndoa, na tunaomba kwa ajili ya wanandoa pia. Na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Madhabahu ya Kristo. Na kichwa cha somo ambacho nitatumia siku ya leo ni kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 31, lakini sasa hivi nataka nisome mistari michache, mistari kadhaa. Wewe ukipata muda utasoma mistari yote. Mimi nasoma mstari wa 10 mpaka wa 12. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Tuombe. Mungu Baba, wewe ni fursa yetu. Nakuja mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba toba kwa ajili ya maisha yangu na utakaso kwa ajili ya roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu, nikiomba toba kwa ajili na utakaso kwa ajili ya mazingira haya ambayo Bwana tunatumia kwa ajili ya neno lako. Ninaomba utakaso pia kwa ajili ya watoto wako wote wanaosikiliza maneno haya popote walipo. Ninaomba msamaha, ninaomba utakaso, na naomba wewe mwenyewe ukapate kuonekana katika maisha ya watoto wako wote. Na Baba, tunapotafakari maneno haya, ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie kuingia kwa undani. Lakini pia tunapoenda kuomba kwa ajili ya ndoa zetu, Baba, ninaomba ulisimamie jambo hili kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nimefafanua mambo mengi huko nilikotangulia kwa habari ya ndoa na familia, na nilikuwa natumia kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4 anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Lakini sasa nataka niende kwa utaratibu katika kipindi hiki cha kwanza, niongee nanyi kwa habari ya mambo ya msingi na ya kwanza yanayopaswa kufanywa kwanza na wanandoa wote. Kwa hiyo kama ningekuwa napangilia mpango, ningeweza kusema wanandoa wote wanapaswa kuwa watu wa ibada. Ninapoongelea ibada, maana yake mahusiano yao na Mungu, mahusiano yao na Bwana Yesu yawe mahusiano ambayo yako vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, kila mwanandoa anapaswa kuwa na mahusiano ya kiibada ama kuabudu, wawe na maisha ya ibada. Lazima kuweka kipaumbele kwenye mahusiano yako na Mungu wako. Na mara nyingi mimi huwa nasema ibada lengo lake kubwa sana ni kutengeneza tabia ndani yako inayomfanana Mungu, tabia ya Mungu. Kwa hiyo mwanamume yeyote akitaka ndoa yake iwe nzuri, iwe salama, ni lazima suala la ibada liwe kipaumbele. Na napozungumzia ibada, naongelea suala la kusoma neno la Mungu. Unaposoma uishi kusoma, unatafakari, unaangalia kwa undani, ni kama vile unafanya utafiti wa ndani. Alafu huo utafiti utakupeleka kwenye maono ama ufunuo. Hayo maono ama ufunuo, wewe utaamini unachoambiwa kwenye huo ufunuo, maanake Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuletea sasa tafsiri. Yesu aliwauliza mimi ni nani? Akasema wewe ndiwe Kristo. Alifunuliwa. Kwa hiyo kusoma kwa bidii lengo lako ni ili upate ufunuo ama upate undani wa neno. Alafu kiuamini ule ufunuo, utaanza kumuomba Mungu kwamba ninaomba hicho nilichokiona kwenye ulimwengu wa roho kifanyike katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi. Halafu hatua nyingine itakuja kwenye kukiri. Kwa mfano Mungu anakuonyesha kwamba Tanzania itakuja kuwa tajiri sana. Wewe unaanza kusema jamani, Tanzania ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Mungu anaifanya Tanzania kuwa tajiri. Mungu anaifanya Tanzania kuwa tajiri. Utaendelea kukiri kwa sababu umeomba. Alafu mwishoni Mungu atayatokeza, atayafanya hayo. Kwa hiyo kuabudu Kunatokana na neno la Mungu. Ibada inaanza na neno la Mungu. Kwa hiyo lazima wanandoa wote, mwanamume na mwanamke, wawe na tabia ya kuwa na Bible study, kujifunza Biblia wao wenyewe nyumbani. Unasoma Biblia, unamwomba Mungu, unasema Bwana Yesu, niko mbele yako, ninataka unisaidie, ninaomba unisaidie, ninataka kusoma Biblia na mimi huwa sielewi, ninaomba Roho wako Mtakatifu anisaidie ninaposoma Biblia nielewe ulichokiandika. Sasa unatakiwa uwe na ile shauku ya kwako kabisa, na kwa hiyo utapanga muda wako mwenyewe wa kutafuta ibada. Lakini jambo la pili ni kwamba uwe na kusudi kwenye maisha yako, uwe na lengo ama kusudi. Kusudi ya maisha yako ni nini? Kwa mfano mimi nimeoa, je, nina maono gani kuhusu maisha yangu mwenyewe? Nina maono gani kuhusu mke wangu? Nina maono gani kuhusu watoto wangu? Lazima uwe na kusudi. Unaona? Kwa hiyo unataka hilo kusudi lifanyike. Maisha yetu ni marefu mno kuliko hata umri wa miili yetu. Narudia tena, maisha yetu ni marefu sana kuliko umri wa miili yetu. Kwa hiyo ninaweza nikaondoka kimwili, lakini lile kusudi linasimamiwa na watoto wangu na wanaliendeleza. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16, kusamani nianze 16 pale mpaka 19. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili Bwana naye amtimizie Ibrahim ahadi zake. Sasa Mungu anasema amemjua Ibrahim kwamba atawaongoza, atawalea watoto wake waishike njia ya Mungu, wafanye haki na hukumu. Sasa Ibrahim alizaa mtoto mmoja. Mungu anachoongea hapa ni nini? Mtu anaishi zaidi ya maisha ya kimwili. Kwa hiyo ni lazima uwe na malengo ya mke wako, uwe na malengo ya mume wako, uwe na malengo ya watoto wako. Sasa naongelea kwa habari ya wanaume, ni lazima uwe na malengo. Unataka hii nyumba, hii familia ifike wapi? Maono yako wewe kuhusu hii familia ni nini? Kitu gani utakachokifanya cha kuifanya kiuchumi, kijamii, kiroho na kimwili utakachokifanya ili kwamba hata kama utaondoka duniani, hawa watoto na wajukuu utakaowazaa waendelee kuyaishi yale ambayo unayo. Ndio maana nimesema kwamba lazima uwe na lengo ama kusudi. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15, Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa nianzie mstari wa 13 mpaka 17. Anasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako ama watoto wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Haya ni maono sasa, Mungu anamuonyesha maono. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe Ibrahimu utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Kwa hiyo nataka uone, anamwambia kwa habari ya kizazi cha nne. Kwa hiyo Mungu anamwonyesha maono Ibrahim kwa habari ya yani nisemeje? Toka Mungu amemwambia Abraham hapa, jumlisha miaka 400 ya wana wa Israeli Misri, jumlisha miaka 176 aliyoishi Abraham, yake aliishi miaka 176, jumlisha miaka ya Isaka, jumlisha miaka ya Yakobo. Kwa maana nyingine ile 400 tuchukulie sasa Hawa wote Isaka, Yakobo na Ibrahim waliishi miaka 300. Kwa maana nyingine Mungu anaongelea habari ya miaka 700 ijayo kwa Ibrahim leo. Sasa kwa nini Mungu amuonyeshe? Mungu anamuonyesha kwa sababu maisha yetu hayakomi tunapokufa, tunapozikwa kwenye makaburi. Maisha yetu yana future, yana muda mrefu mbeleni. Watoto, vitukuu na vitukuu vitakuja. Unaona? Kwa hiyo nataka uone lazima uwe na malengo, uwe na malengo na watoto ulionao. Kwa hiyo swala hapa sio pesa. Maana watu wengi nakutana nao wanasema, mtumishi, lakini sina pesa, nilikuwa natamani watoto wangu wasome. Sasa okay, bila maono hata pesa ukipewa watoto wako hawatasoma. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uelewe kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni nini? Isaya 59. Isaya 59 ule mstari wa Isaya 59 mstari wa 21 anasema hivi: tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu zako wako, asema Bwana, tangu leo hata milele. Kwa hiyo Mungu atawarithisha watoto uliowazaa roho iliyoko juu yako na maneno unayoyakiri. Kwa maana nyingine, kama Mungu amenipa mimi kwamba Christian Tanzania itastawi, kwa hiyo hayo maneno Mungu akiyaongea kwangu, hiyo roho iliyo ya Mungu iliyoongea kwangu na hayo maneno kwamba Tanzania itastawi yaliyoko kinywani mwangu, maana yake ni kwamba lazima nije niwaambie watoto wangu, wanangu, Mungu ameniambia Tanzania itakuwa tajiri, na nyinyi pia endeleeni kukiri hivyo. Hata kama mimi nitakufa, nyinyi endeleeni kukiri hivyo. Alafu na kuendelea na kwenda. Ndio maisha. Kwa hiyo usiishi maisha ya kwako mwenyewe, ishi maisha ya kuacha nyuma alama. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 49, nafikiri Mwanzo sura 49, kuna neno limenijia hapo la ufahamu. Mwanzo sura 49 kama sio 50, Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 24 mpaka 26. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri, wakamweka kwenye jeneza, hawakumzika. Kwa hiyo aliwaapisha kwamba wataichukua mifupa yake, wataondoka nayo. Ule mstari wa 25, ile nani, ule ile hiyo Mwanzo 50 25, kwenye Mwanzo 13:19, Mwanzo 13:19, angalia anachosema. Mwanzo 13:19 anasema hivi: Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Kwa hiyo mifupa, pamoja na kwamba Yusufu amekufa, lakini bado wale watu ilibidi watekeleze ambacho waliambiwa. Ndio hiyo nasema kwamba Mungu atalifanya jambo aliloniambia mimi, hata kama mimi nitakufa, hata kama mimi nitakuja kuondoka. Kwa hiyo ni lazima niwarithishe watoto wangu, niwaambie kabisa, jamani, Mungu wanangu, Mungu aliniambia kwamba nchi yetu itakuja kufanikiwa. Kama mtasahau vitu vyote, lakini hili jambo msisahau. Sahauni kaburi langu, sahauni maneno mengine niliyosema ama vitu nilivyofanya, lakini kumbukeni jambo moja, Mungu ataifanikisha Tanzania. Na naomba ninyi muwe na mawazo hayo, muwe na mawazo chanya, hata kama yatatokea ya kutokea, lakini aminini kwamba Tanzania inaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi nawaapisha watoto wangu kwamba vyovyote vile viwavyo, Mungu atafanya alichokisema. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Kwa hiyo mimi nina malengo kwa ajili ya mke wangu na nina malengo pia kwa ajili ya watoto wangu ambayo ninayo. Kwa hiyo mwanamume yeyote, mume wa mtu lazima awe na malengo. Jambo linalofuata ni sasa, ukiwa na malengo Uwe na mikakati ama uwe na kanuni za kuyafikia hayo malengo. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Kwa mfano, ninataka watoto wangu wampende Yesu, ninatumia njia gani mpaka wampende? Sio tu kuwaambia kwamba unashika fimbo, nendeni kanisani. Wataenda kanisani kimwili, lakini kwenye mioyo yao Mungu hayupo. Kwa hiyo ni mbinu gani natumia? Wakati mwingine naweza nikawachukua nikawaambia, jamani, nataka twende tukatembee Mwanza. Tunaondoka tunakwenda kule asubuhi, nawaambia shika, kila mtu ashike Biblia, tunasoma. Hiyo inaingia zaidi kuliko mimi nikikaa nikiwaambia nendeni kanisani na fimbo. Kuna wakati nakumbuka niliwachukua nikaamua kwenda kutembea nao nchi ya Swaziland, nikaenda kutembea nao nchi ya Swaziland, tukafika kule tukakaa hoteli ya kwanza, na alafu baadaye kwa sababu nilikuwa nakaa kama wiki mbili, nikatoka nikawapeleka hoteli nyingine na vitu kama. Kwa hiyo kwa wazazi ambao kiuchumi wako vizuri, ningeweza kuwashawishi kwamba ukitaka kuwaingizia watoto kumcha Mungu ama kumpenda Mungu, wakati mwingine tumia outing. Wapeleke mahali, waambie twende tukale mahali ama twende nini, halafu uwaonyeshe kabisa unampenda sana Mungu wako na kwamba yani huyo Mungu ni furaha yako, na watoto wenyewe waone kabisa, ise huyu baba bwana, ukimfuata ukimkuta kwenye mambo ya Mungu wake bwana, yani ana ujasiri wa ajabu. Yani wewe mwenyewe uwasababishe watoto wamfurahie huyo Mungu wako. Ehe. Kwa hiyo hilo jambo lingine, kwa hiyo utakuwa na mbinu hata kwa mke wako pia. Sio unaenda unamkuta anasugua masufuria, unaamua tena kuanza hapo hapo kueleza mambo ya Mungu. Wakati mwenzako anafikiria namna ya kutengeneza chakula na amechelewa, wewe unaanza kumchomekea. Sasa unaelewa Mungu anasema hivi. Kwa hiyo lazima tuwe na mbinu ama kanuni za kuweza kufanya namna ya kuwafikisha watu mahali. Alafu pia hizo mbinu, nilisema kipengele kingine, ziwe mbinu zinazokuwa, yani kuna kusonga mbele na kuna kukua. Yani mtu anakuwa kuanzia chini anarefuka urefu. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu urefu kwamba utatumia hizo mbinu, lakini utatumia na mbinu nyingine na mbinu nyingine. Na sasa uwe na kawaida ya kukua. Yani hizo mbinu hakikisha unazipima zinakupeleka kwenye kitu tunaita maturity. Tunakupeleka mahali pa juu, au watu wengine wanatumia neno perfection, kwamba ziwe na ukamilifu fulani, ziwe na ukamilifu fulani. Alafu kwa hiyo nazungumzia kuhusu kukua, lakini pia nazungumzia kuhusu kuendelea. Uwe na mikakati ambayo inakuwa endelevu, progress, yani uwe unaendelea mbele. Alafu pia uwe una, yani hakikisha za kufikisha kwenye ukamilifu ambao wakati mwingine unaitwa utakatifu. Yani hizo mbinu zako zikuumbie tabia. Kwa hiyo wewe kama baba mwenye nyumba ni lazima uwe mbunifu. Wanawake wengi waliniambia kwamba wanatamani wanaume ambao ni wabunifu, yani wanaishi mbele ya wakati. Yani kwa mfano huu ni mwaka 2020, mwanamume awe anaishi mwaka 2021, awe anaishi mwaka 2022, awe anaishi mwaka, yani wanamtaka mwanaume wa namna hiyo. Lakini sasa kwenye kanuni za kiroho Mungu Baba pia anatutaka hivyo hivyo kwamba tuyafahamu yajayo. Kwenye mahali fulani Mungu anasema kwamba Roho Mtakatifu atawajulisha yajayo, atawapasha habari ya mambo yanayokuja. Hamtakuwa watu mnaoishi leo. Kwa maana nyingine tulikuwa tunapaswa kufahamu kuhusu corona miaka mingi iliyopita. Nakumbuka wakati fulani nikiwa nahubiri Radio Safina niliwahi kuwaambia kwamba mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025, nilirudia sana hilo jambo, nikalirudia tena, nikasema kuanzia mwaka 2020 Mungu ananionyesha kutakuwa na changamoto Tanzania. Nikarudia hilo jambo nikalieleza tena na tena, lakini sasa sema ni kwa sababu watu huwa wanakuwa, lakini mwaka 2015, samahani, mwaka 2005 Roho wa Mungu aliniambia kabisa mwaka 2020 mtapita kwenye changamoto fulani. Hakunifafanulia kwa undani, lakini akaniambia ni changamoto ambazo zitaathiri uchumi, zitaathiri mambo ya siasa. Akaniambia kwamba ni wakati wa kuomba. Ndio wakati huo mwaka 2005, mwaka 2006 nikaomba, nikazunguka Tanzania nzima, nikaenda kila mkoa, nikaenda mpaka Unguja na Pemba, nikaenda kwenye maziwa yote, kwingine nilipanda meli, nikapanda meli kutoka Bukoba mpaka Mwanza. Lakini ule usiku wote nilikuwa nafanya maombi, na ile MV Bukoba iliyoanguka, mimi nilifanya maombi kutokea Mwanza, kutokea Bukoba mpaka Mwanza.
Nikafanya maombi, nikaenda ziwa Tanganyika nikafanya hivyo, nikaenda ziwa Nyasa nikafanya hivyo, nikapanda merikebu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar nani Unguja, nikatoka Unguja nikapanda merikebu tena, merikebu kabisa, hizi merikebu kubwa ile ambayo ilizama Nungwi, nayo pia niliwahi kuipanda. Nikaenda mpaka Pemba, nikafanya maombi Pemba, nikarudi, nikamaliza hayo maombi tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo Mungu Baba aliniambia Tanzania itaingia kwenye matatizo ama no, dunia nzima itaingia kwenye matatizo ambayo itaathiri na Tanzania pia. Unaona? Na mimi sikujua mambo ya ugonjwa sijui wa corona, wala sikujua kama itatokea namna hii. Lakini niliambiwa kwamba kipindi cha mwaka 2020 mpaka mwaka 2026 ndio mambo yanaweza yakaja yakakaa vizuri tena. Unaona? Sasa Mungu anaweza akakuonyesha mambo yajayo. Alimuonyesha Ibrahimu mambo yajayo. Kwa hiyo ni lazima jambo la kwanza kama wanandoa tuwe, nimesema jambo la kwanza ibada. Na kwenye hiyo ibada ninatamani pamoja na kwamba unaabudu, lakini uwe na malengo, uwe na mikakati. Kwenye ibada kutakuwa na maombi na nini na nini. Baadaye ukiwa unampendeza Mungu, atakuonyesha mpaka fursa zilizopo, atakuwezesha kuweza kuzipata hizo fursa hata kama una hela. Ibada, ngoja nizungumze. Haya yote hii kusema uwe na malengo, uwe na kanuni, sijui ukue, sijui usonge mbele na sijui ukamilike katika utakatifu wote na ukamilifu wote ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa kitakachofungua mambo yote hayo ni mahusiano yako na Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo napenda kuambia wanandoa. Natamani watu wawe na maono, watu wawe na malengo, maono, utume ambao huwa nawaambia, huwa nawauliza wakati mwingine hata wachungaji, watumishi wa Mungu wenye huduma, huwa nawauliza una maono gani? Umepewa hawa watu 20 kwa mfano, umepewa watu 20 kanisani. Wewe unataka nini? Unataka Mungu awafanyie nini hao watu? Ndani yako wewe, kiu yako na shauku yako kuhusu hao watu uliokabidhiwa, watu 20 ndani ya kanisa. Yesu alipewa wanafunzi 12. Okay, umepewa watu 12 ndani ya kanisa. Mungu amesema hawa ndio watu ambao nakukabidhi, na ukimalizana na hawa utarudi mbinguni. Sasa huwa nawauliza watu, una maono gani? Unataka nini? Unataka nini kwa ajili ya hawa watu? Sasa nikasema, unawaonaje miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, miaka 20? Unawaonaje hawa watu? Sasa lazima uwatathmini. Sasa unamwangalia mtu wa kwanza ni mlalamishi, unamwangalia mtu wa pili ni mgomvi, unamwangalia mtu wa tatu ni mwizi, unamwangalia mtu wa nne, yani watu wote ni grupu la watu ambao wamekusanywa kusanywa kama Yesu alivyowakusanya mitume. Mwingine alimuokota nani sokoni, mwingine akamuokota wapi, akawakusanya. Sasa ni lazima uwe na malengo. Umepewa kanisa lina watu 5,000. Wewe kama kiongozi wa kanisa una maono gani kuhusu hao watu? Ndio shida yangu mimi kubwa. Na ukiwa na hayo maono, mikakati gani ulio nayo ya kuwafikisha hapo unapotaka? Kwa mfano, umekuta wao ni wanungunikaji, ni wasengenyaji, ni watukanaji, ni walalamishi. Kama Musa alivyotumwa aenda akawachukua wana wa Israeli, walikuwa ni walalamishi, walikuwa ni watu wanaonungunika. Lakini anatakiwa awafikishe Kanaani, ndio kazi yake kubwa, awafikishe Kanaani. Sasa hapa njiani wengine wanasema turudi Misri, wengine wanasema sijui tufanye nini. Hao ndio grupu la watu uliopewa. Una maono gani kama mchungaji? Kama sasa okay, tuondoke kwenye uchungaji. Wewe kama mume, wewe ni mume sasa, ni mwanamume, umekabidhiwa huyo mke na una watoto hapo wamepangana. Tukikuuliza una picha gani kuhusu hao watoto, unataka nini? Unataka Mungu afanye nini? Kwa hiyo ngoja niseme hivi, ukomo wa maono ya mwanaume ndio unaoleta ukomo wa hiyo familia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaombea hilo eneo kwamba watu wawe na picha, wawe na ndoto, ndoto kabisa. Lakini sio ndoto tu, ni ndoto ambazo unafanya mkakati wa kuzitekeleza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hilo ndio eneo nyeti. Wanawake wengi wanatamani wakuone wewe kwamba ni mtu mwenye malengo. Kwa hiyo tuanzie hapo, alafu baadaye sasa tunaweza tukafafanua vitu vingine ambavyo vinatakiwa kufafanua. Lakini wanaume, nataka tumuombe Mungu Baba atusaidie tuweze kuwa watu wenye maono na wenye mbinu na mikakati na wenye kutathmini. Unatathmini Ukiroho wa mke wako, kwamba je, huyu mke wangu kiroho yuko vizuri? Unatathmini ukiroho wa mtoto wako wa kwanza na mtoto wako wa pili, lakini katika maombi yako wako kwenye ratiba kwamba ninamwombea mke wangu specifically yeye, ninamtaja yeye kwa jina lake, kwamba Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu huyu Priska, ninamleta mbele yako, ninaomba kwa ajili ya roho yake, ninaomba kwa ajili ya nafsi yake, ninaomba kwa ajili ya mwili wake, ninaomba kwa ajili ya afya yake, ninaomba kwa ajili ya ukiroho wake. Yesu, ninaingia agano na wewe, ninaweka sadaka zangu hizi hapa, ninaomba kwa ajili ya mke wangu, hata kama nikifa leo, naomba mke wangu asiende jehanamu, ninaomba aende mbinguni. Ninamwombea Bwana Yesu mke wangu, ninampenda sana, hata sio tu kwa sababu ananipikia, sio kwa sababu ananifulia, sio kwa sababu ananihudumia. Ninampenda kama binadamu ambaye ningetamani aweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo Bwana Yesu, mimi na wewe tunaingia mkataba, ni mimi na wewe ni marafiki, ninaomba kwa ajili ya mke wangu. Ndio maana wanasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Pale nilipokusomea kwenye Mithali 31, nimekwambia ukipata muda soma mpaka mwisho. 31 ule mstari wa 10 mpaka mwisho. Wewe ukipata muda soma mpaka mwisho. Mimi nimekusomea ile mstari. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Kwa hiyo moyo wangu ukiwa unamwamini mke wangu, nitapata hela. Ndio anachokisema. Kama mimi moyo wangu unamwamini mke wangu kwamba sina tashwishi naye, sina uchungu naye, sina ubaya naye, na kuhakikishia hela lazima nipate. Hela nitapata. Nitapata hela nikiwa nahubiri, nitapata hela nikiwa natembea, nitapata hela nikiwa kazini, nitapata hela nikiwa kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu nina muamini mke wangu. Haleluya. Anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Kwa hiyo kumtendea mema maana yake pia ni uzuri wote, unamfanyia Mungu uzuri wote, unamfanyia Mungu haki, unamfanyia Mungu wema wote ambao yeye amekuagiza. Niwahi kuambia mahali fulani ya kwamba nilisema hivi, nilisema kumpenda mke sio kwamba unamfadhili, sio kwamba unampendelea, no, ni unatii agizo la Mungu. Kumtii mume sio kwamba unampendelea huyo mwanaume, hata kama huyo mwanaume unamchukia, lakini kwa sababu tu Mungu amesema ni lazima ufanye. Kwa hiyo sio fadhila kumtii mume, sio fadhila kumpenda mke, sio fadhila, ni agizo la Mungu. Kwa hiyo anasema umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake, siku zote za maisha yake. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa nimesema ibada. Lazima uwe mtu mwenye malengo, uwe mtu mwenye kanuni, uwe mtu ambaye unakuwa, uwe mtu ambaye unasonga mbele katika maisha, na uwe mtu ambaye ni mkamilifu. Lazima ufike mahali ambapo Mungu Baba amekukusudia. Baba, niko pamoja na watoto wako hawa wa kike na wa kiume, tunaongelea suala la ndoa na kutafakari kwa jina la Yesu. Nimefafanua mambo kadhaa hapa ambayo Baba ninatamani sana watoto wako wote tuwe nayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hasa wanaume. Wewe Mungu Baba ulisema wanaume wengi wamerudi nyuma kwenye suala la ibada. Hawajihusishi kusoma neno, hawajihusishi kuomba, hawajihusishi kukutanika pamoja. Wameacha jukumu hilo kwa wanawake, na ndio maana unakuta wanawake ni wengi kwenye mikutano ya Injili, wanawake ni wengi kwenye makanisa, wanawake ni wengi kwenye huduma, lakini wanaume ni wachache. Wanaume ni kama wamezira, wanaume ni kama wamechoka. Baba, ninakuja mbele zako, wanaume ni kama wamekata tamaa. Lakini sasa ninaomba kwa Roho wako Mtakatifu uwaamshe wanaume wasimame katika nafasi ya ibada, wawe viongozi kwenye neno la Mungu. Ninaomba uwaamshe wanaume wawe na shauku kwa ajili ya Mungu, wawe na hamu kwa ajili ya Mungu. Baba, ninaomba toba mahali pote wanaume ambapo wamewaachia majukumu wanawake. Majukumu yanayohusu kanisa wamewaachia wanawake. Majukumu yanayohusu kulea watoto wamewaachia wanawake. Majukumu yanayohusu uchumi wa nyumbani wamewaachia wanawake. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba. Mimi nikiwa wa kwanza wao, ninaomba na wanaume wote. Baba, tusimame katika nafasi zetu. Ninatubu mahali pote ambapo tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuwa na uzito kwenye maisha yetu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sasa Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu, roho ya uamsho ikawaamshe wanaume wachukue nafasi katika kumwabudu Mungu, wachukue nafasi katika kuonyesha mwelekeo wa familia, mwelekeo wa ndoa, mwelekeo wa familia, mwelekeo wa watoto. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, utusaidie kwa Roho Mtakatifu kuinua fellowship ya wanaume. Ninaomba kwa ajili ya fellowship ya wanaume, wanaume wasimamie kusudi la Mungu, wanaume wakubali kurudi kwenye nafasi zao. Baba, ninatubu mimi kwa kuwa mzembe, lakini pia ninatubu kwa ajili ya wanaume wengine kwa kuwa wazembe kwenye kuchukua nafasi zao katika jina la Yesu. Ninakushukuru Baba, sasa ninapokuomba Roho wako Mtakatifu atusaidie. Ninaomba roho ya uamsho, ninaomba roho ya uamsho, ninaomba roho ya uamsho ya kuwaamsha wanaume wasimame katika nafasi zao. Wanawake wengi wanakimbilia kwa watumishi, wanakimbilia kwa watumishi huku na kule, na watoto wao pia unakuta wameongozana kwenda kwa watumishi ambao ni wanaume wengine, wanaenda kuwasikiliza hao, wanaenda kuwafuata hao watumishi. Sasa tumekuwa kama wa kuelekeza wake za watu, tumekuwa kama wa kuelekeza watoto wa watu, tumekuwa kama akina baba ama waume wa wanawake wengi, kwa sababu wanawake wengine wanategemea ushauri wa sisi watumishi. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Na sasa Baba, ninaomba kwa ajili ya jina la Yesu, kila mwanamume umsaidie asimame katika nafasi ambayo Bwana umemkusudia asimame. Nafasi zote zilizoachwa na wanaume, Baba, ninazirejesha tena. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa, fanya kazi yako e Bwana, kwa jina la Yesu. Fanya, tembelea mikoa yote, tembelea kila mahali, tembelea kila nyumba, kwa utukufu wa jina la Yesu. Jitwalie sifa, jitwalie utukufu kwenye jinsia ya kiume katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.